Mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Mimi ni Mary Wekesa. Shirika la Msalaba Mwekundu tawi la Bungoma kwa ushirikiano na shirika la CBM Global na serikali ya kaunti ya Bungoma kupitia kitengo cha moto, polisi na Wizara ya Afya liliandaa zoezi la kuhamasisha umma kuhusu jinsi ya kusaidia watu wanaoishi na ulemavu wakati wa dharura ikiwemo majanga mbalimbali. Mwanahabari wetu Joyce Tati anatuarifu.
Wakizungumza baada ya zoezi hilo mjini Bungoma, washikadau na wataaluma wa majanga wamesema kuwa ni muhimu kwa umma kutambua namna walemavu wakiwemo wenye upofu na akili tahira wanapaswa kushughulikiwa wakati wa majanga ili wapate usaidizi kama binadamu wengine.
Focusing on working with community and persons with disability in order to be able to embrace the impact of climate change. We are working with the county departments to work on the issue of early warning, early response systems, and we are working to improve the capacity of first aid responders, so that in case of an emergency that the capacity is built. And for the first responders, we are collaborating with the police, Kenya Red Cross staff, also the paramedics, and also some county government officials. And this is just to enhance the response measures that are put in place.
Aidha, wataalamu wametoa hakikisho kuwa mafunzo yatatolewa kuhakikisha kuwa kuna maelewano thabiti kati ya watu wanaoishi na ulemavu na watu wasioishi na ulemavu. Hili litasaidia katika kufanikisha mpango huo.
In case of a disaster happening in this county and the first responders are there, they should know that not only the people who are able-bodied are there, but also people with different disabilities are there. And you can imagine if you cannot use your non-verbal communication to see that even if this person is dumb, it's not saying, this person is not seeing, this person is not mobile, how do I come in to handle them with dignity and protect them from getting further damage?
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Joyce Tati.
Wakulima wa miwa katika eneo la magharibi wamekashifu vikali uagizaji wa sukari kutoka nje ya nchi. Wakulima hao wanasema wameathiriwa sana na hali hii kwa kuwa eneo hilo linategemea sana kilimo cha miwa.
They should not allow continuous extension of sugar-free imports, because we know that there are certain individuals who have been earmarked to benefit from these sugar-free imports. It will even discourage the leasing process that they are talking about. There is no investor who will come to invest in an industry where there is no protection of his business.
Inapoingia then inapata ya kwamba factories ambao watakuwa wamesiaga miwa watakosa kupata market ya kuuza sukari yao, kwa sababu sukari ambayo imeingia ni mingi na wale ambao wameleta wana uwezo, so wana flood the market, they sell their sugar at a cheaper price.